Wakulima ushirika wa Inoi katika kaunti ya Kirinyaga wanatarajia kunufaika na mpango wa miaka 3 unaofadhiliwa na mnunuzi wa kahawa kutoka Ujerumani huko Ichibo kwa ushirikiano na mpango wa mandhari na maisha endelevu wa Mlima Kenya kwa tafsiri Msululi unaoendesha na Rainforest Alliance, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Yusuf Abdi Nasir. Mradi huo unalenga kushughulikia changamoto katika sekta ya kahawa kwa kukuza kilimo hai na kuhusisha wanawake na vijana katika kilimo cha kahawa.
Wakulima wa ushirika wa Inoi huenda wakaanza kunufaika iwapo mradi wa miaka 3 wa kampuni ya kahawa kutoka Ujerumani, Brewing the Future Coffee to Stay, utaanza kutekelezwa ipasavyo. Mradi huu unafadhiliwa na Chibo kwa kushirikiana na mpango wa Msuli na unalenga kushughulikia changamoto katika sekta ya kahawa kupitia kuendeleza kilimo hai, mbinu rafiki kwa mazingira na ushirikishwaji wa wanawake na vijana katika kilimo cha kahawa. Lengo kuu ni kuboresha mavuno, ubora wa kahawa na uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hatua hizi zinalenga kuhakikisha ustawi wa mandhari ya kilimo na kuboresha maisha ya wakulima wadogo kwa muda mrefu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo katika kiwanda cha kahawa cha Inoi mjini Kerugoya, mkurugenzi wa Rainforest Alliance nchini Kenya, Marion Nganga, alifichua kuwa mradi huo unawalenga wakulima wapatao 5,000 wa ushirika wa Inoi kwa lengo la kulinda mazingira na kuboresha maisha yao.
We shall be implementing the project through three pathways, which is regenerative and climate smart agriculture. We shall be strengthening the coffee business by enhancing coffee productivity and quality. And we shall implement intervention aimed at including women and youth in coffee value chain through diversification of agricultural activities.
Karugu Macharia kutoka Bodi ya Usimamizi wa Mandhari naye alisisitiza umuhimu wa kupanda miti asilia na mazao mengine ya thamani kama makadamia na parachichi kwenye mashamba ya kahawa, hasa wakati wa vipindi vya ukame.
So I would like also to say, when we are talking of agroforestry, and we are talking of having macadamia, and we are talking of having avocados in the coffee farms, and having also the indigenous trees, those trees become very important, especially when it gets dry. So you need to train the farmers on how best they can be able to manage even those trees which are in their farms.
Mwenyekiti wa ushirika wa wakulima wa Inoi Felix Mwai alisema mafunzo yatakayopatikana kupitia mradi huo yatabadilisha mwenendo wa uzalishaji wa ushirika huo. Lengo ni kuongeza mavuno kutoka kilo 630,000 kwa mwaka hadi kilo milioni 2.2.
The partnership has come by because of the prudence of the board members and the farmers of Inoi, which they have applied for the last 5 years from a production of 630,000 to the current 2.2, about 2.2 million kilos, and it has attracted people to walk a journey with their farmers.
Mradi huu unatarajiwa kuwa mwanzo wa sura mpya kwa eneo la Mlima Kenya ambalo kwa muda mrefu limekumbwa na changamoto kama vile mabadiliko ya tabia nchi, mmomonyoko wa ardhi na matatizo ya kiuchumi na kijamii yanayowaathiri wakulima wadogo wa kahawa ambao ni nguzo muhimu ya uchumi wa eneo hili. Nikiripotia runinga ya KUTV, langu jina Yusuf.